Naam, katika kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani inayoadhimishwa Machi 8 kila mwaka, mbunge wa viti maalum mkoa wa Simiyu Minza Mjika leo Machi 7, 2023 ameongoza wananchi wa wilaya Meatu mkoani humo katika bonanza la michezo mjini Mwanhuzi Meatu, ambapo amewahimiza Watanzania kufanya mazoezi mara kwa mara ili kuepuka kuugua magonjwa ikiwemo kisukari na presha. Hii ni STV.
Unapofanya mazoezi unaepukana na magonjwa mengi, hautajikuta unapata malaria kwa urahisi, huwezi ukapata sukari, unapunguza mafuta mwilini na pia mwili wako unakuwa strong, yani unakuwa imara. Kwa hiyo kufanya mazoezi ni jambo la muhimu sana. Ndio maana hata shuleni tunasema wanafunzi wafanye mazoezi. Mazoezi ya viungo ni muhimu sana katika maisha ya binadamu. Pia mazoezi hujenga urafiki. Sasa hivi tumekutana na watu wengi wa kutoka sehemu mbalimbali, kwa hiyo tumepata marafiki. Lakini pia mazoezi haya tumesema kwamba yanaondoa maradhi mbalimbali, maradhi ambayo yanatumia gharama kubwa katika matibabu hospitalini. Kwa hiyo serikali inatumia gharama kubwa sana katika kutibu maradhi hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapofanya mazoezi tunajikuta kwamba pesa ile ambayo ilikuwa itumike kwenye matibabu tunajikuta inatumika katika shughuli za maendeleo. CCM oyee! Jamani, mazoezi ni muhimu. Hata Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anahimiza kufanya mazoezi, na tunamwona mama yetu yuko vizuri, anahimiza sana. Kwa hiyo wanawake, tufanyeni mazoezi. Nimefurahi sana kuwaona mabinti wengi, akina mama, tumejiandaa kwa ajili ya mazoezi.
Hata mimi mtaniona kwenye netball,
lakini football siwezi kucheza. Netball mtaniona uwanjani.
Kwa hiyo ninafurahi sana kwa hilo.
Akina baba mliotuunga mkono tunashukuru sana, wakiongozwa na mkurugenzi wetu.
Kina mama, tujitahidi kufanya biashara kuondokana na umaskini.
Hata sambusa uza.
Kwa hiyo huwezi ukajipata ukawa maskini. Ukiamua kufanya biashara, ni hakika utapata kipato cha kutosha cha kufanya mambo yako yote na kuinua uchumi wa taifa letu.
Michezo oye!
Hii ni STV.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha. Tunakusaidia kukuhabarisha.